Yes, okay. Ni katika michezo na burudani, ni katika michezo na burudani. Leo hii jicho letu linaelekea kule nchini Tanzania ambako huyo si mwingine bali ni msemaji wa Vital O asema tukiifunga Yanga goli la mama tupewe. Hapo katika habari picha ni msemaji wa Vital O ameweza kudai kwamba wakiweza kuifunga Dar es Salaam Young African wananchi kwamba hilo goli la mama na wao waweze kupewa goli la mama. Hiyo anasema kwamba nimemwomba Rais Samia Suluhu Hassan tukifunga Yanga kesho Dar es Salaam Young African lile goli la mama tupewe. Sio mama wa Tanzania, ni kama Mandela wa Afrika na sisi ni mama yetu. Rais wetu Ndayishimiye na yeye anamwomba tukifunga atupatie goli lake, alisema Butki, msemaji wa Vital O FC. Okay, naam, naye Ally Kamwe alijibu vipi? Ally Kamwe alisema kwamba tusingesikiliza wachambuzi, tungeshamuacha Mzize. Amesema kwamba sisi Yanga tusingesikiliza maoni yanayotolewa kwenye redio na wachambuzi mitandao ya kijamii. Leo hii mjadala wa Mzize usingekuwepo, tungeshamuacha labda, lakini watu walivuja jasho kukaa na huyu mchezaji kumjenga kisaikolojia awe sawa. Mpaka leo hii mnamwona na future wa mpira wa nchi hii. Ally Kamwe, afisa wa habari wa Dar es Salaam Young African, aliweza kudhibitisha na kusema hivyo. Ila tukirudi katika sakata la kocha Vital O asema kuwa tungecheza nyumbani Yanga ingetoka. Okay, naam, anasema kwamba tukimnukuu, alisema kwamba kama sisi Vital O tumesema tunakuja kucheza na Dar es Salaam Young African na tutashinda, maana yake tunajiamini na chochote kile, na kama ingekuwa mchezo wa awali tungeuanzia nyumbani Yanga ingetoka. Naweza nikasema bahati nzuri au mbaya, mchezo wetu tulicheza hapa, ndiyo maana naweza kusema kuna utata kidogo. Okay, tukimnukuu huyo ni kocha wa Vital O Football Club. Hiyo ni katika michezo na burudani ambako huyo mwamba huyo ameweza kujimwamba fai kabisa na kusema kwamba ninamwomba Rais Samia Suluhu Hassan tukifunga Yanga kesho Young Africans lile goli ela mama tupewe, sio mama wa Tanzania, ni kama Mandela wa Afrika na sisi ni mama yetu. Rais wetu Ndayishimiye na yeye anamwomba tukifunga tupate goli lake, alisema Butki, msemaji wa Vital O. Okay, naam, hiyo ni katika michezo na burudani, habari ambayo imetufikia hivi punde kabisa mezani. Bila kusahau katika tetesi za soka, tukienda kule Msimbazi, huyu si mwingine bali Awesu naye atoa msimamo, Simba Sports Club afunguka bao la Tabora United. Bila kusahau kwenye TPL leo Ijumaa ni Mashujaa versus Tanzania Prison ambao mtanange utapigwa saa 10 kamili jioni. Naam, huku nako wananchi wanasemaje? Huyu ni Nabi. Nabi naye ameweza kujimwamba fai na kusema kwamba Yanga hii nusu fainali, amtaja Chama Clatous Chota Chama Mwamba Lusaka, pia amtaja Prince Dube na rekodi za mbeba Gamondi. Okay, hiyo ni Gamondi asema Yanga hii hapa nusu fainali. Naam, hiyo ni katika michezo na burudani tukiweza kuiangaza kabisa iliweza kujiri huku nako Kamwe aingia mkataba na serikali, bila kusahau Engineer Hersi na asema kwamba Mzize yupo sana Dar es Salaam Young African. Okay, bila kusahau Simba Queens kuisaka fainali hii leo inakipiga na PVP Buyenzi, klabu bingwa ya wanawake ya nchini Afrika Mashariki na kati kule Ethiopia. Hiyo ni Simba Queens Kuisaka fainali hii leo. Naam. Hiyo ni katika michezo na burudani, tukiweza kuiangaza pande zote yaliyoweza kujiri ndani ya wiki hii. Tukiachana na Simba Queens, pia kuna habari ya Hamza ni mtu nusu naye Hemedi, bila kusahau katika tamasha la Kizimkazi Mwana FA naye aliweza kuwapagawisha mashabiki usiku wa Single NMB Day Kizimkazi. Hiyo ni katika michezo na burudani, tukiweza kuangazia pande zote, bila kusahau naye Dr. Samia aweka jiwe la msingi Suluhu Academy Kizimkazi. Okay. Naam, inaependeza. Naam, hiyo ni katika ndio tuweza kuyafikia hapa mezani hii leo siku ya Ijumaa karimu kabisa, ikiwa tarehe ni 23 mwezi ni wa 8 mwaka ni 2024. Napenda kukukaribisha kila siku asubuhi na mapema mubashara kabisa kuweza kuchambulia zile habari za michezo na burudani, ikiwemo habari za kisiasa, uchumi na biashara hapa hapa Ngosha TV. Cha kufanya hapo chini simu yako ni kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, bas bonyeza kitufe ili uweze kuwa wa kwanza kabisa kupata hizi habari za nje na ndani mwa Tanzania. Nikutakia siku njema na iliyo tulia. Asanteni sana.
Taarifa mbalimbali za habari, michezo, kiuchumi na kisiasa. Ngosha TV, bila kusahau kusubscribe, kulike na kucomment.